Yes, bana mzee Mangia, tukumbuke hapo Januari ilichezwa fainali kati ya Morocco dhidi ya Senegal. Na kitendo kilichotrendi sana ni Senegal kutoa timu nje baada ya kuonekana kutokuridhishwa na maamuzi ya refari. Baadaye wakarudi na hatimaye Senegal akaibuka na ushindi wa goli 1 na kukabidhiwa kombe. Lakini hapo juzi CAF imetoa tamko na kusema kwamba bingwa halali ni Morocco na sio Senegal. Wewe unazungumziaje sakata hili?
Ndio maana CAF wana shida sana kama chama chetu cha Tanzania TFF na bodi ya ligi. Kwa CAF wana shida sana CAF. Nabii Motsepe na bodi na kamati yake bila tafakari sana, sababu fainali imefanyika miezi 5 iliyopita. Leo hii unamtangaza mtu Morocco ni bingwa, manake ukija makamu mwenyekiti wa Morocco, makamu mwenyekiti wa CAF anatoka Morocco, marefari wote wako chini yake yeye, ndio mmiliki wa Berkane. Yeye anapeka fainali ya Zanzibar Simba kushirikiana na viongozi wa Tanzania na Simba baadhi kutoka fainali ya Simba ya shirikisho. Ilikuwa fainali iko kwa Mkapa. Na refari alikata goli ya Simba Dese Mukwala na kadi nyekundu ya Yusuf Kagoma. Ndio refari kwa chezesha fainali ya nani Morocco na nani na Senegal. Senegal wakaandamana wakakataa. Huo ndio refari wa mchongo. Hata Wenger alisema akiwa kule Morocco, abia Afrika marefari wafanyiwe kazi haraka sana, kuna shida. Ndio hichi hapa kweli. Sababu wewe mtu fainali ya miezi 5 iliyopita leo unamtangaza bingwa ni Morocco. Kwa kitu gani? Kuna goli kafunga nikataliwa. Sababu sisi wana mchezo kamati gani? Sababu wenyewe wanashangaa Morocco. Ndio maana juzi kwamba ripoti ya mechi kamishna wa mchezo ndani ya masaa 24 mpaka jana hakuna ripoti ya refarii alipeleka chama cha mchezo Morocco nani Senegal. Waliomba mechi kamishna wa mchezo ripoti ya refarii, wanaiomba ripoti nzima ya mechi kama Morocco inachemka Senegal. Senegal kweli kitendo cha VAR kutoka kwa VAR imekata goli, refarii akata goli la Senegal.
Wao wanasema kwamba refa hata kujishughulisha kwenda kuangalia VAR.
Refarii kwanza alikata goli ya Senegal. Alisema mtu anazidi. Sadio Mane akamwambia nenda kwenye VAR, akakataa. Huku inatoka faulo ya Morocco kapata faulo ndio akaenda kwenye VAR. Tena hizo mchezaji anacheza Madrid. Jene kwenye VAR akaenda. Mungu Sasumani Morocco na Senegal wakagoma mchezo. Sasa baadhi wakatoka ndani wakabakia ndani wanne. Wakitoka wote kikauni Senegal sio bingwa. Lakini wakabaki ndani wachezaji wanne. Filimbi kabisa dakika moja ikafulimbwa. Baada dakika ikapiga filimbi. Kisheria kikanuni dakika 15 alikwisha dakika 15. Ndio maana Sadio Mane akaitwa na IDF. Waite wachezaji, waite wachezaji waite. Ndio maana kocha wa Senegal akatoka akatoa timu. Ndio maana akafungiwa kocha Senegal. Si mbaya ndani ya miaka 4 si mbaya. Haya, wachezaji kweli walitoka ndani ya picha hapana. Haibaki Sadio Mane kama nne. Hilo hukumu Senegal. Ukija kwenye kanuni wako sahihi Senegal kikanuni. Wakaita wachezaji wote, wakaita wote, wakarudi wote. Wakarudi. Wakaambia kaburi kapigwa. Vipi? Yule akakosa penalti. Amlaumu mchezaji wa Senegal ni Morocco kukosa penalti. Kwa wao na matokeo sababu walitumia nguvu nyingi kuandaa AFCON. Hiyo watachukua. Mara mwisho chukua mwaka 72 Morocco. Hawajawahi kuchukua tena ndani ya miaka 50 na 57. Ana AFCON. Wachezaji wote wanazura uwanjani. Kwa maana yake wafanyajipanga nje ndani mbinu watachukua ile kombe. Na kurusha nyuma tena cha Nigeria pia. Nigeria na Morocco hivyo hivyo. Figisu. Kipa wa Nigeria akaweka taulo chini. Imani za kishirikina wenyewe Morocco. Taulo akafanikiwa kulitoa. Haya. Kama kibao mechi ya Tanzania hivyo hivyo na Morocco hivyo hivyo, penalti ya Tanzania imenyimwa kwa kumbeba mwenyeji. Sasa maana yake Mungu Sasumani mnyonge mnyongeni mpea yake yake akafa kwenye finali. Goli ya Aisha ya 120 walaumu sana wachezaji wako kuta magoli. Wao wanacheza majukwaa ndio wachezaji wakubwa wacheza Ulaya. Lakini sio zaidi ya Senegal, yani Senegal. Senegal wachezaji wengi wanacheza Ulaya bana. Wewe mchezaji wa AFCON. Kwa hiyo sasa uzembe wa CAF usize ubazi mmoja. Mimi na wasi Senegal, kocha rais wa Senegal kazuia, akasema kana tushiriki tena mwakani. Hata shiriki.
Na kwamba amesema watoi,
Wako sahihi kwamba Shalo wao ushapewa zawadi, ile zawadi utarudisha tena mshabani, pesa medali utarudisha tena, sababu wao unampa bingwa kwamba ana nani medali pesa. Basi kwa Motsepe au makamu mwenyekiti wa CAF atoe pesa yake mfukoni alipo Morocco, ndio maana yake figisu, maana yake mpira Afrika unazidi kushuka kudumaa. Amiri Infantino akanao chini, akaenda Motsepe, hayo utatoka Motsepe mechi Yanga na Afrika, Yanga na Mamelodi alisema ni goli halali, Pete Ziziki goli halali, alikataa.
lakini walikataa kuangalia VAR kabisa.
Goli la Simba kazungumza kadi nyekundu sio halali, goli la Simba ni halali. Basi rudie sifa yake, irudie. Sasa unasema halali, mtu ashafungwa, kwa unamkumbusha tena machungwa nini? Maana yake Motsepe ana shida na watu wake, kamati yake yote nzima ya CAF. Ndio maana Ahmad Ahmadi walimtoa kisiasa Ahmad Ahmadi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na Ahmad Ahmadi anasema hatafika mbali, hatafanikiwa ngo. Ahmad Ahmadi marehemu alisema Ahmad Ahmadi kama hajafariki, akijua nitafirigishwa huyu kachukua, hatafika mbali. Sababu Motsepe anafika Infantino rafiki yake. Sasa maana yake mpira Afrika unazidi kushuka, unazidi kudidimia. Sababu maana yake mpira wa timu basi kwa unapenda Waarabu. Sasa Waarabu wana nini? Ndio maana mnyonge mpira yake yake. Senegal wako sahihi. Na sisi chama cha mchezo Senegal wachukue ripoti ile, wachukue waende FIFA kasi. Waende kasi wakashtaki. Wakamshtaki Motsepe, huyu wadudu wanatoka Afrika. Au kama ifanye mchongo. Kwanza mechi Yanga na Mamelodi, Simba na Berkane. Kiongozi wa amiliki timu. Hadi timu, ndio Motsepe kacha timu. Yeye anaangalia tu pesa ya watu wake kitu. Sasa na hiyo kutoa mpira Tanzania, hebu kwa mpira Afrika, utazidi kushuka mpira Afrika. Ushuke mara ngapi? Manake chama cha mchezo cha CAF kila shida kama wa chama cha Tanzania TFF na bodi ya ligi ndio CAF kila shida kwa marefari wao. Sasa namna hiyo hawezi kufika mbali, hawezi kufika mbali. Senegal wang'ang'anie ubingwa wao, wao ndio bingwa halali wa AFCON 2025 Disemba, hao ndio mabingwa halali wa AFCON. Zawadi wanazo wao, kila kitu, wakisema sherehe, macha shangilie kombe ya kiburi, mwenye kombe ni Senegal. Na mimi na sio sirushe kombe, hata za medali sirushe, wang'ang'anie na hata kifungia miaka 30 pote mbali.
Wao wameshajitoa, wamesema hawatashiriki tena.
Hawapo na naunga mkono, wako sahihi, wako sahihi, sababu huwezi kuleta ujinga. Manake wakikomaa hivi Senegal, ujinga kafu unakufa.
Kuna baadhi ya timu wametishia pia kujitoa kwenye hiyo.
Zipo timu kibao, Misri hajaunga mkono, hata Tunisia hajaunga mkono Morocco, ambaye wenyewe unakosa wenyewe wenyewe. Senegal kwa sahihi, kuna goli ile ndio ikakataliwa ili ukate rufaa, kuna goli ile ikakataliwa, penalti walipata penalti wakakosa penalti, walipata kimbilia wakakosa, wamlaumu mchezaji wao yule anacheza Madrid, wamlaumu. Sasa wewe Senegal penalti umekosa, na yule ubingwa kisha Senegal unamnyang'anya Senegal, unampa Morocco kwa vigezo gani? Unatumia kanuni gani?
Mzee Mangia, nipende kukushukuru sana mpaka wakati mwingine.
Asante.